Na mtazamaji, tunaingia moja kwa moja katika sehemu yetu ya mdahalo ambapo kama nilivyokuarifu tuko naye mbunge wa Embakasi South Mheshimiwa Irshad Sumra. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Shukran sana.
Naona billboard zako nyingi zinasema upigiwe wewe kura, wanasema chuma ya zamani. Inamaanisha nini?
Mimi ni chuma. Mimi nimeanza kazi ya scrap mwaka 35 iliyopita. So kazi ya chuma, mtu ambao unahusika na chuma si anaitwa chuma. Mimi ni chuma zamani ambao haishiki kutu. Chuma za kisasa wewe ukipiga ngumi tu inapiga dent, lakini mimi ni chuma zamani. Jaribu kupiga ngumi ya mkono wako itakunjika.
Aha. Aha, tumeuliza wananchi haswa wanaoishi Embakasi na nitauliza swali hilo tena. Je, Mheshimiwa Irshad Sumra anastahili muhula wa pili kama mbunge wa Embakasi South? Je, Sumra anastahili muhula mwingine kama mbunge wa Embakasi South? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNLeo na @MKapombe. Mheshimiwa, hii ilikuwa ulikuwa umesimama mara kadhaa kabla ya mwaka 2013 ambapo uliweza kushinda. Ulisimama mara ngapi?
Mimi nilisimama mara ya tano ndio nikaingia. Hii sasa naenda ni mara ya sita, ambapo katika mara ya tano mara tatu nimeshinda ground nikicelebrate nikitangazwa, lakini certificate inanyang'anywa. But alhamdulillah ni Mwenyezi Mungu na wananchi, nilikuwa na imani nao na tumeingia na tunasaidia wananchi.
Na nini hiki ambacho kilikuwa kinakufanya uhisi utasimama tena hata wakati ambapo unapata hizi changamoto kama unazozitaja?
Nafikiri kitu muhimu ni wananchi. Mwenye kukuchagua ni mwananchi. Ile kazi umefanya, ile roho uko naye, ile nyumba umeweka wazi, ile watu umetumia kupata ajira, kupeleka matibabu, kununua dawa, kuhudhuria matanga, hiyo ndio kitu inafanya wananchi ambao wanakuambia Sumra, sisi tutakuchagua tena.
Naam, kuna mmoja hapa anajiita Nyambega ama @Rijini anasema lazima kuwa unastahili nafasi muhula wa pili, anasema chuma ya zamani. Edwin Mashari anauliza amefanya kazi gani ili tumpatie kura tena?
Because yeye ni Macharia, ninajua pale yeye anaelekea, lakini nataka kuambia Macharia, ndio hiyo Macharia anasema anafanya kazi gani, pengine hakai Embakasi.
Lakini hiyo si ni ukabila mheshimiwa.
Pale akiingia kuna mabarabara nimetengeneza ambapo tangu independence barabara hazijatengenezwa. Hospitali tumefungua, kuna basi za matanga tumeleta, kuna mashule tumejenga, kuna police station tumejenga, kuna dormitory Embakasi Girls tumejenga, football teams ambao maisha yao hiyo yote ulikuwa hawapati mdhamini ya kucheza kwa hiyo FKL, timu 16 ninawalipia mpaka nawanunulia vitu za kuchezea nafanya. And then above all, my dear, it is not a joke. Wale maskini unawapata, hudumia hao na roho safi, usiweke siasa nao. Kila siku asubuhi watu wakija, watu 4, 5, 6, ninapeleka kwa madaktari, ninaandikia barua ya ajira. Washosho wengine wanakuja, they are very poor, kununua dawa ni shida. So hiyo ndio kitu imefanya. Kuna ile roho ya mtu mnataka watu waangalie. Mimi nikiwa Muhindi, hakuna Wahindi wengi wako pale wanachagua. Wale wanachagua ni Wakenya ambao wako na imani na mimi. So mimi nina imani wananchi wasijaribu kufanya ati yani kubahatisha. Unaweza kuleta mtu ambao anakaa Muthaiga ama Karen na huwezi fikia kwangu. Kwangu usiku hata kikichomeka, watu wakisumbuliwa na polisi wakishikwa, mimi niko pale. Ninakaa ndani ya constituency.
Kwa hivyo una imani kuwa utapata nafasi ya pili kuwa mbunge wa Embakasi South?
Niko na imani na wananchi wangu. Niko na imani na Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninajua wakinipea chansi bado mimi ni yule. Ni ngumu kupata mbunge ambao wanakaa na wananchi. Ni ngumu kupata mbunge ambao wanachukua simu za watu. Ni ngumu kupata mbunge ambao ukiwa na shida ushamfikia. Mimi ni one of those MPs ambapo ukinihitaji masimu mpaka saa 8, saa 9 usiku nazipokea, asubuhi nazipokea. Personally mimi mwenyewe mtu akiwa na shida nyumbani kwangu sijaweka mbwa kali, askari nimwambia mtu akiwa na shida ya matanga, mazishi, dawa daily. Na kila Jumamosi, kila Jumamosi ni siku ya wananchi, sio pahali lingine, nyumbani kwangu nimeweka wazi.
Naam. Kuna changamoto kadhaa ambazo umepitia haswa mwaka jana wakati bunge lilikuwa linajadili marekebisho katika ile sheria kuhusiana na usimamizi wa uchaguzi. Nilikusikia ukilalamika sana wakati huo, kulikuwa kunaendelea nini?
Ukienda kuona hizo uchaguzi mbili tatu zilizopita, kuna wizi zimefanyika haswa kwa pande ya presidential.
Na kwangu personally mimi niko na video evidence, niko na barua imeandikwa na returning officer ambapo Raila Odinga alipata kura 64,000. Kufika Bomas kura za Raila ilikuwa kura 52,000. Hiyo ndio kitu tunapigania sasa. Tulileta sheria nyingine hii ya Windsor, polling stream ile iko pale, ile kura ikitangazwa iwe final, because kutoka pale ikienda pale KICC ama pande nyingine inakatwa na inaingia Bomas. Hiyo ndio kitu tunataka Wakenya na IEBC, tafadhali wacha mfanye free and fair elections. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunaipigania kwa bunge.
Naam. Kuna mmoja hapa Fred kutoka Nairobi Maringo anasema naam, mheshimiwa anahitaji hata fursa ya tatu na nne. Ni kiongozi ambaye huwa karibu sana na mwananchi wa kawaida. Kwanza nimemtafuta sana anilipie tu fees ya driving. Ni Fred kutoka Nairobi. Anakwenda tutakupatia namba hapa maana umesema unawasaidia sana. Clinton Odhiambo kutoka Embakasi South anasema ndio, Sumra ametufanyia kazi sana, maji, stima, barabara, hospitali, chuma ya zamani ndani. Mwingine hapa anasema hafai, barabara ya Pipeline walibomoa na wakatoroka. Huyo ni Muridhi kutoka Pipeline. Hizi barabara nimesikia wengi wakilalamika kuhusiana na barabara haswa eneo la Pipeline. Je, hapo jukumu lako kama mbunge ni gani kuhakikisha barabara hizo zinaweza kuboreshwa?
Mwanzo nataka kuambia wananchi waende waone Ruben, barabara ziko, Jenga ziko, pipeline iko kutoka Taj Mall nyuma imefika Honeysuckle. Kutoka Honeysuckle kama drainage ishatengenezwa ambao tenda ishatolewa, Wachina watapeleka paka Kware. Kutoka plot 10 mpaka Tumaini. Huwa mimi niko na kwa forums kwa pipeline tushapata 30 million, tenda ishatolewa, iko kwa Ministry of Roads, tutapitisha hiyo barabara. Haya, kutoka Kimondo Road, governor, hii ni ya county government. Hii ni barabara ya county government. Tayari nishaenda kwa governor tena, hiyo barabara ya Kimondo Road ndio nimekubaliana na Murithi pale iko pabaya, lazima tuseme. But in these 4 years mimi nataka wananchi wajue kazi ya barabara sio kazi ya MP, sio kazi ya CDF. CDF hairuhusu hiyo kitu. Mimi within the time wakati ile ilikuwa naruhusiwa nishatengeneza. Kisha kutoka budget committee nimeleta pesa ya barabara. Barabara ni county government of which Governor Kidero tulikuwa naye na waziri wake tulikuwa naye. Contractor next week Mungu akijalia atakuja kwa Kimondo Road na pande yangu ile kutoka budget committee kutoka plot 10 mpaka Tumaini 30 million imetengwa. We are just waiting for the contractor. In fact hata kesho mimi naenda Ministry of Roads, nataka wanipatie contractor na hiyo barabara ishe.
Naam.
Na nataka kuambia watu Rome was not built in one day. In these 4 years nimejaribu jameni. I may not be perfect but I'm a human being. Niko na roho, niko na imani ambapo tutakuwa, because I'm one man who is ready to serve as your servant.
Naam, Moses Otengo wa Nairobi anasema Mheshimiwa Sumra, hapa fedha drainage system is so poor, atuambie nikimpa tano tena atatatua vipi?
Nataka Moses ajue mimi sio mbunge wa fedha. Babu Owino anakuja, tutashikana na Babu Owino. And of course as a leader I've also tried to talk to the Chinese. Wakishaendelea na hiyo barabara, sio drainage peke yake. It is ile barabara ya nyuma kutoka paka Spinners na National. Is even if I'm not your MP, I'm a resident there. So lazima tutafanya pa. Moses Otieno, Mos, tulia baba.
Haya, mwingine anaitwa Eliakim Masitsa kutoka Kware Pipeline anasema hapana. Swali la kwanza na maswali mawili matatu haswa. Anasema mimi kama mwathiriwa wa tukio la jengo lililoporomoka hivi majuzi Kware, anashughulikia vipi kuhakikisha haki imetendeka kutokana na mkasa huo? Swali la pili, mpaka sasa hatujapewa vile vitu, vyombo au stakabadhi zilizotolewa au kuokolewa kutoka kwa vifusi vya jumba lile. Bado anatuchezea shere. Atatusaidia vipi? Na anauliza la tatu, fidia kutoka kwa landlord tutapata vipi?
Asante sana. Mwanzo nataka kuambia wale waathiriwa, kesho tunafanya mchango ambapo kuna watu wawili, kuna mama na mtoto wake, tunapanga vile wataenda na vitu zimeletwa. Mimi siku ile ambao building ilianguka nilikaa mpaka saa 10. Kitu ya mwanzo nilikuwa na mablanketi nikaitisha. Siku ya pili tukaenda tukaleta chakula na vyombo, bakuli, maragwe, mahindi nini. Kisha watu walijitokeza kama Esther Passaris alileta godoro. Babu, nashukuru watu wamejitokeza. Sasa hawa nataka waende kwa chief Waandikishe, because wiki ijayo nataka kuleta watu wa kitambulisho ID, because vitu nyingi zimeenda pande hiyo, na mimi najua kuna ambao wameathiriwa ni watu 128. Hii ni area yangu. Hata nimeanza kuzungumza na Wahindi, ile kitu ambayo tunaweza pata nguo, visahani, sufuria, stove, tayari ninapanga. Tuko na list ya hao watu, na ikiwa kitu ikipatikana tutafanya through office ya chief na DC.
Naam.
We have organized, tuko na organization ambapo tunajua vile tutawapata hao wengi, na ninashukuru Kidero, Governor Kidero alipatia hawa 10,000 10,000 na wameenda kupea rent na wengi wameshaanza kupanga nyumba zao.
Nimependa jinsi umezungumzia swala la kuhakikisha kuwa ile jamii unayotoka ya Wahindi wanasaidia katika swala hili, lakini kuna mmoja ambaye aliyesikia kuwa unakuja kwenye KTN leo hii leo akauliza unafanya nini kuhakikisha kuwa wale vijana wanaofanya kazi katika biashara za Wahindi na wanapata ajira kidogo inaongezeka?
Nafikiri hii ni kitu changamoto, vijana wako wengi, kazi iko kidogo, na hii ni sera za Jubilee ndio inafanya kazi ipotee. Wacha hiyo, kampuni kama Cadbury Schweppes, kampuni kama Procter and Allen, kampuni nyingi kubwa kubwa zimefungwa. Jubilee imesema wataleta ajira milioni 1, but I think on the opposite side imepoteza kura ya ajira. Mimi pande yangu hizo kampuni za Kapa, Basco, Hebatullah, Superloaf, General Plastics, kampuni za mboga, mimi kila siku nawaandikia watu barua, na kuna waswa wa mama wamepata kazi nyingi sana kwa hizo kampuni za Darling sana, because mimi ile kitu ninajua ukisaidia mtu apate ajira, alishe riski watoto wake ama wazazi wake, ni baraka mimi napata, na ninaifanyia na roho safi. Kila siku watu wanapata barua. Ndio, ukipata barua sio lazima upate kazi, lakini unang'ang'ana, unaenda kampuni nyingine. Na hata hapo sasa tukiongea zaidi ya watu 300 tumetuma Qatar, akiwa kazi hakuna hapo. Nafikiri hii kitu, I think it is a government's responsibility how to create employment or self employment. Wacha sisi tuchukue hiyo serikali ujue vile tutafanya.
Naam, Makanji Thomas anasema ndio, serikali ya Jubilee inataka chuma cha kitambo kama Sumra ili uang'atuke mamlakani. Heko kwake. Mwingine hapa anauliza jumbe ni nyingi kidogo. Engineer Alfi anasema kusema kweli naishi Embakasi lakini sijaiona wala kumsikia huyu mbunge. Huyu anasema kuwa hajakusikia, lakini kuna wale ambao wanasema wakija kwako hawajawahi kufukuzwa.
Niko na watu 250,000 wanakaa constituency yangu, na mimi nikiwa chairman na captain wa Embakasi nzima, Embakasi North, South, East, Central, North, West, watu kutoka Soweto, una maskini pia wanatoka Soweto, watu kutoka Dandora, watu kutoka Ruai, watu kutoka Kamulu wanakuja kwangu, nyumbani kwangu ni fedha. Huyu ambao hajasikia na hajaona akuja hapo, mimi siwezi kuonana na watu kwa street. Mimi ninaingia ground, kila barabara ikitengenezwa, classrooms ikitengenezwa, police stations ikitengenezwa, nikienda kuangalia vijana wa football. So I'm on the ground. Pengine huyu nafikiri hana network ya kuingia kwa ground. Please, most welcome, kuja Embakasi, kuja sasa, bunge imefungwa, kuja nyumbani kwangu.
Naam. Davis Mose hapa anauliza kwa nini, anasema Sumra una ukabila sana. Ni ukweli?
Sasa kuzaliwa Mwindi, mimi nimetuma application kwa Mungu nizaliwe Mwindi. Ikiwa niko na ukabila, kabila gani wamenichagua? Si ni nyinyi, ni Wakenya. Mimi sina ukabila, mimi naogopa Mungu na mambo ya ukabila. Ukitaka kuona ukweli wa mambo, kuja kwa ofisi yangu. Nimeweka kila kabila kwa ofisi yangu. Na Mungu asituletee mambo ya ukabila Kenya hii. Kuna Wakikuyu pia wananipenda na mimi nawapenda. Kuna Wakale wananipenda na mimi nawapenda na ninawajua hawa ni Jubilee. So I do not want ati because we ni Jubilee we ni mbaya, we ni adui yangu. No, I wish them well. Ile kitu iko, we piga kura yako na tuwe na urafiki. In fact, wakati ya maendeleo, kugawa chakula, kugawa basari, kuna Wakikuyu pia wanakuja kunisaidia kupatia wale watu wako. Mimi pande yangu ukabila, yule mtu anasema mambo ya ukabila, astaghfirullah.
Haya, Ochieng Jafet anasema Sumra amefanya kazi na tutasimama naye, sio kila mtu ataridhika. Kolo Fadhili anauliza, muulize mbona Wahindi huonekana kuwa wanatreat vibaya Waafrika kwenye kazi?
Nionyeshe huyu mwindi ambao anakutreat vibaya, twende na hiyo chuma nigonge kwa kichwa. Hiyo ndio naweza fanya. Because sasa ule mwindi akifanya mbaya, mimi sio ule mwindi ndugu yangu. Mimi ni ule mwindi ambao ninakaa na nyinyi na ninawanyenyekea. If there's a problem, in fact kuna kesi nyingi watu wangu wameletwa wakiwa na shida ya leba.
Mimi mwenyewe ninawapeleka kwa ofisi ya leba, ninaenda kwa Wahindi, bwana patia haki yake, usimfukuze, na wabembeleza na wanyenyekea na nawaregesha kazi ama nawasaidia kupatia haki.
Naam.
Na wajue dawa ya Wahindi ni huyu Mwindi ambao mko naye. Because mimi nikiongea wananisaidia. Ukitaka kuona ukweli wa mambo vile Wahindi wananisaidia. Kuna shule ya Jobemfa hapo kwa area ambao waathiriwa waliwekwa around 10 million shillings worth of material walinipea bure, not a single shilling from CDF. Not a single shilling. So Wahindi sio wabaya, Wahindi watatusaidia na wananisaidia kila wiki. Ninaletewa mboga kutoka kampuni za airport pale Kayole, ile nyumba Imani Rehabilitation Center, tani 8 ya mboga. Hapo Embakasi South wananiletea tani 1 ya mboga, tunapeleka hospitali na hizo mashule. Kwa hiyo Wahindi wote sio wabaya.
Naam. Tukiendelea kuna Felix Odongo anasema Sumra ni kiongozi mwema, ametusaidia sana na nitampa tano tena. Mi upande wangu ni fee ya kuingia uni tu. Haya, inaonekana kuna wengi hapa wanataka msaada na umesema kuwa wakija kwako hawatafukuzwa, si ndio? Kuna mwingine anasema thanks for paying my brother's bill Kikuyu Hospital, ni Sepa Omulando, God bless you. Kuna mwingine najaribu kutafuta mmoja tu anayekuponda lakini inakuwa vigumu, inaonekana watu wanafurahia kazi yako. Kuna mwingine anaitwa Spinsa akiwa huku Nairobi, anasema in fact nampenda mheshimiwa, mengi ameyafanya na bado kwanza nahitaji usaidizi kutoka kwake please. Kwa sababu kuna wengi wanahitaji usaidizi, wanaweza kukupata vipi kwa wale ambao hawajui unaishi wapi? Tukimalizia.
Mimi nilitangaza awali na ninasema mimi nakaa fedha, na ukija kama school fees, mtu wa watu wanasema mimi niliondoa watu wa ofisi yangu kando na nikawaambia watu wakiwa wanataka basari, ninaenda kwa ofisi ya chief na DO, ninagawanya hiyo vitu hadharani, na sio wote wanaweza pata. So I give to whoever ambao unaweza kufikia. Driving license pia kwa vijana na wamama, spa wasichana ninawapatia. So ile kitu ambao iko in a small way or in a big way, yule mtu amefaidika aseme alhamdulillah, yule mwingine hajafaidika aje waiting, tumpatie mwaka ujao na mwaka ujao. Hizo ma license tumepatia vijana wengi sana, na haswa wasichana wa mama. Kuna mama shosho moja mwaka 72 siku hizi ako na license ya lori. But mimi pande yangu I try my best, na mimi nataka maombi. Mimi napenda sana wananchi wangu. I love everybody. I go through their blessings, I go through their prayers, wananiombea, na mimi nataka maombi ili tuendeshe hiyo constituency vizuri bila kudharau mtu, bila mimi sina madharau, sina ile pride. I'm a very simple person. Hata watu wa bodaboda tunakaa nao, and it is tough. It is very tough to be an MP in Nairobi because I'm accessible. Wabunge wengine wale watu hao wakiwa na shida, watu hawaonani na watu. Hizo hospitali kama umeona hizo bili za hospitali, mimi mshahara wangu ikiishia, mimi mshahara wangu nimebarikiwa na watoto wasichana 5, wote wameolewa, kijana moja, niko na wajukuu 11. Mimi natafuta nini? Niko na nyumba, niko na... Mimi wasichana wangu wasema dadi, hii mshahara sio haki yetu. Mshahara ikiisha within 2 weeks, mimi Wahindi wananisaidia. Kama bili ikiwa kubwa, kuna Wahindi wananiambia 10,000, 20,000, 30,000. Hivyo ndio mimi nasaidia na ninashukuru Mungu.
Naam. Naam, asante sana Mheshimiwa Irshad Sumra wa Embakasi South anasema kuwa kuna mengi ameyafanya, lakini kuna yale ambayo bado hayajafanya. Sasa ni wewe uamue kama anastahili muhula wa pili kuongoza Embakasi South. Asante sana kwa kutazama Kurunzi ya Leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Meresha Uwiti. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.